Turejee hapa Nairobi ambapo aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado amesema kuwa alisitisha uhusiano wake na Sharon Otieno kutokana na mkanganyiko na wala sio kwa sababu ya ujauzito wake. Akijitetea kwa siku ya pili, Obado ameielezea mahakama kuwa alimweleza Sharon kuwa alitaka kuwajibikia ujauzito huo na ndio sababu ya yeye kuendelea kukidhi mahitaji yake hata baada ya kuachana. Obado amefichua kuwa alipanga kumjengea nyumba Sharon. Pia alikanusha kuwa aliwatuma wasaidizi wake Michael Oyamo na Gaspar Obiero. Obado hataita mashahidi wowote. Haya ni huku mahakama ikiahirisha kesi baada ya mshukiwa wa pili kujitetea kuwa hakuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa kwa kesi hiyo.
I enumerated here a number of inconsistencies. That was primarily my reason for developing the cold feet and terminating the relationship. And I stated that that was around February, March of 2018.
For those particular reasons, I am prepared to review my decision and allow an adjournment to the date set in May. That will be the 19th to the 23rd of May, 2025, when the accused 2 and accused number 3 will be expected to proceed with their respective defense cases.